Kwa majina anaitwa Abduri Rajabu Mpalae. Tupo hapa kwenye site ya Our Group of Company ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa dhahabu, maana wanaita processing plant. Ni kwa ajili ya wanachukua makinikia kutoka kwa wazalishaji wadogo wadogo, yani small scale mining. Wanakuja wanaleta hapa. Baada ya kuleta hapa, basi wanafanya ile mchakato kwamba kuna chemical ambazo zinachanganywa na zile material, then baada ya pale kuna mabwawa yetu ambayo tunayo hapa hivi. Kuna bwawa kubwa ambayo tunaita vat, lakini tuna bwawa hili hapa ambayo tunaitwa barren. Hili hapa bwawa barren ni kwa sababu ya chemical. Kuna tanki kama lile pale, tunachukua zile chemical tunachanganya kwenye tanki, yanaingia kwenye hili bwawa, ambao maji yale yenye sumu kutoka kwenye barren ndo hayo yanayochukuliwa kwenda kupelekwa kwenye vat, ambao kule kuna material ya zile tailing au makinikia ambayo tumetoa kwa wachimbaji wale wadogo wadogo. Then baada ya hapo hizo chemical ina maana zinafanya kazi ya kuozesha ule udongo au zile material ambazo zipo humo. Baada ya kuwa zimeozeshwa, ina maana zile kama kuna madini ya maana gold inayeyushwa, inakuwa katika mfumo wa kimiminika, yani inakuwa ni solution form, yani kama maji. Then hayo maji kuna bwawa lingine hapa ambayo inaitwa pregnant, yani kama pregnant dam, kwamba bwawa lenye mimba, ambao kwamba hayo maji yanaingia humu yanakuwa yana mchanganyiko wa nini, wa dhahabu. Yale material au ule udongo unabaki kule kwenye vat. Then baada ya hapo hapa nyuma yetu kuna column. Kwenye hili jengo ndani yake kuna column au tenki. Zile tenki baada ya kuwa mchakato umekamilika, haya maji tumeleta huku ni pregnant, tuna pump haya maji kupeleka humo ndani. Zile tenki ambazo zinakuwa tunaweka carbon. Kwa umuhimu wa carbon kwenye yale matenki ni kwa ajili ya attraction of gold. Ina maana kwamba maji yatapita endenda yanatoka nje, ila kama kuna dhahabu basi inakamatwa na zile carbon. Then baada ya pale wanakuja wanatoa zile carbon pamoja na inakuwa na mchanganyiko wa carbon na pamoja na dhahabu. Wanapeleka kwenye mashine ambazo zipo huko, hapa hatuna, kwa ajili ya electrolysis, ina maana separation ya gold na carbon. Kwa sasa hivi watu wameanza kuhamasika, inawezekana tukaanza kupokea oda kutoka kwa wao wachimbaji wakatuletea, au tukaendelea kufuata hivyo hivyo. Ya, itategemea. Ya, kuna mwitikio mzuri kwa sababu watu wamepokea, ina maana ni advantage kwao, kwa sababu zamani kabla ya mradi walikuwa material hamna pa kwenda, ina maana wakishamaliza basi wanayatupa tu hivyo. Lakini kwa sasa hivi ina maana yananunuliwa, ina maana soko limepatikana. Kwa mradi huu kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 90 unatunufaisha sisi wazawa. Ya, kwa sababu hii kampuni ni ya watu kutoka nje. Kwa hiyo tunaishukuru kwanza serikali kwa kusisitiza au kwa kuhamasisha uwekezaji, lakini pia sisi wa Tanzania umetusaidia kupata ajira. Sisi tupo wafanyakazi zaidi ya asilimia 90, 95 ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunanufaika na hiki ambacho kilichopo hapa hivi. Nashukuru kwa wanaotuzunguka, wengi wao wameshahamasika kuja kuulizia ulizia ajira ambazo zinakuwa zinapatikana. Kuna wale ambao bado pengine hawajui kinachoendelea, wanaweza wakawa wanafika wakaona kile ambacho sisi tunakifanya. Ofisi ya madini tunawashukuru sana, wametoa ushirikiano mkubwa. Ina maana kila panapokuwa na changamoto wamekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba mradi wetu unaenda vizuri. Preservation ya hii cyanide tuko nazo kwa makini. Ndio maana ukiangalia hizi ambazo zimeshatumika tayari tumezihifadhi humo ndani, wakati utaratibu mwingine wa kudispose unafanyika. Yaani hatuwezi tukaziacha tu nje kule zinazagazagaa, kwa sababu unajua ni hatari. Mtu anaweza akachukua akasema akatumie nyumbani kwa ajili ya matumizi ya maji au nini, sio kitu kizuri. Kwa hiyo ambazo chemical zinakuwa zimetumika, tunakuja tunaziweka humo ndani kwa ajili ya kwamba mahali panapotakiwa ziende pakishakamilika basi